Kuwa na salamu tofauti tofauti. Upande wangu wa kulia salamu yao, katikati ya kwao, kushoto hapa ya kwenu na huku ya kwenu, na naomba niisikie Mkalama ikiwa hai. Sasa nianze upande wangu wa kulia. Mkalama oye! Na mtakuwa mnashindana, sawa? Katikati, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kushoto ya awali, asalamu alaikum. Na kushoto huku, tumsifu Yesu Kristo. Nani kashinda? Katikati wameshinda, sio? Haya. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ujenzi, pamoja na mawaziri wote na manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Peter Serukamba, mkuu wa mkoa wa Singida na mwenyekiti wa ziara yetu hii, mwenyekiti wa kamati iliyoandaa ziara yetu hii, Mheshimiwa Martha Mlata, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Singida, pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Lakini nitambue pia waheshimiwa wa vyama vingine vya siasa waliopo hapa na sisi. Mheshimiwa Selemani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, pamoja na wajumbe wa kamati hiyo mliopo hapo. Tambue pia uwepo wa wabunge wa mkoa huu wa Singida wakiongozwa na mbunge mwenyeji wa bunge hili la Iramba Mashariki, ndugu yetu Francis Isaac. Tambue uwepo wa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, katibu tawala wa mkoa wa Singida pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa na wilaya hii, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mkalama na wakuu wa wilaya waliomuunga mkono. Tambue pia uwepo wa mwenyekiti wetu wa bodi ya TANROADS Bwana Amini Mcharo, lakini pia mtendaji mkuu Bwana Mohamed Besta, pamoja na wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Ujenzi. Tambue uwepo wa viongozi wa dini ambao wapo nasi hapa pamoja na wazee wa Mkalama, ndugu wanahabari na ndugu wananchi wa Mkalama, vikundi vya burudani, wasanii wetu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nami niungane na walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia neema ya kukutana hapa leo Mkalama kuangalia maendeleo yetu tunayoyatekeleza kila uchao. Ndugu zangu, nilianza ziara yangu jana katika mkoa huu wa Singida na nimeshatembelea wilaya ya Singida na Manyoni ambapo kote nimeshughulikia miradi mbalimbali ya maendeleo. Na leo hii tuko hapa Mkalama kushughulikia au kufungua rasmi daraja hili la msingi. Lakini nishukuru hadhara hii iliyoko hapa. Niwashukuru wananchi wote mliokuja hapa katika shughuli hii. Asanteni sana sana sana. Mkalama oye! Ndugu zangu wa Mkalama, pamoja na kuwasalimia leo, kama ilivyosema, lilikuja kufungua daraja hili, daraja linaloonekana kwa uzuri wake, lakini kwa matumizi yake. Daraja hili lina umuhimu mkubwa sana kwa shughuli za usafiri na usafirishaji kati ya mkoa wa Singida na mikoa jirani ya Simiyu, Mwanza, Mara, Manyara, Arusha pamoja na maeneo mengine ya nchi yetu kwa ujumla. Vile vile, daraja hili ni kiungo muhimu kati ya ukanda wa kati na nchi za Afrika Mashariki, hususan kwenye mpaka wa Sirari mkoani Mara kupitia mkoa wa Simiyu. Lakini pia mbali na daraja hili Samahani. Mbunge pia ametaja madaraja mengine kadhaa ambayo serikali imeyashughulikia ndani ya wilaya hii. Hivyo ni matumaini yangu kwamba uwepo wa daraja hili na madaraja yote yaliyojengwa yatachochea zaidi biashara ya mazao ya kilimo, ufugaji pamoja na bidhaa kutoka kwenye viwanda vidogo vidogo. Wito wangu kwenu ni kufanya kazi kwa bidii ili muweze kuona manufaa ya uwepo wa daraja hili. Muhimu zaidi, tulitunze au tutunze miundombinu ya madaraja yote yaliyojengwa ili yaweze kutufaa leo na huko tunakokwenda. Madaraja haya yanajengwa kwa gharama kubwa. Kama mlivyosikia, asante. Kama mlivyosikia hapa, jumla ya shilingi bilioni 11 milioni 208 zimetumika kwenye daraja la msingi, daraja hili tunaloliona hapa. Zuri zaidi ni kwamba daraja hili limeshawekewa taa tayari. Kwa maana hiyo, kuna uwezekano kabisa tukitoka kufunga ndoa zetu huko tukaomba ruhusa ya kufunga maua hapo, tukapiga picha zetu za ukumbusho. Masaa ya jioni jioni na mataa haya, utaambiwa, utaulizwa ulifungia ndoa wapi? Kumbe huko Mkalama kwenye daraja la msingi. Lakini mbali na daraja hili, ndugu zangu, mliomba barabara ya Iguguno Simiyu ambao waziri alishaitolea maelezo. Ndugu wananchi, natambua kwamba kabla serikali kushughulikia changamoto ya daraja la msingi, zipo changamoto nyingine nyingi zilizoikabili wilaya hii, hasa ikizingatiwa kuwa Mkalama bado ni wilaya changa iliyoanzishwa takriban miaka 11 iliyopita. Sasa hapa nataka niseme hivi, kwa hapa Singida, ndani ya mkoa wa Singida, Mkalama ndiyo wilaya changa, ina miaka 11. Lakini mkoa wenyewe wa Singida leo tunakwenda kuadhimisha kilele cha miaka 60 toka Singida imeanzishwa. Sasa ya Singida kwa ujumla nitayazungumza mjini. Lakini kwa wale viongozi wa Mkalama, naomba mjipime basi. Miaka 11 yenu ndani ya mkoa wa miaka 60 mmekwenda kiasi gani? Kwa mwanadamu miaka 11 bado mdogo, bado mtegemezi. Lakini kwa wilaya mnaweza kufanya mazuri zaidi, hasa kwa rasilimali na uwepo wa uzuri wa jiografia ya wilaya hii ya Mkalama. Mnaweza mkafanya mazuri zaidi. Kwa hiyo tusibweteke na tukasema kwamba sisi ni wachanga miaka 11, 12, lakini nataka niwahakikishie kuna wilaya ambazo zina umri zaidi ya nyinyi na hampishani kwa maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana, engezeni jitihada. Engezeni jitihada ili wilaya yenu ikue kwa haraka zaidi. Lakini ndani ya kipindi cha miaka 11, na kwa taarifa na takwimu zilizosomwa hapa leo kutokana na taarifa ya mbunge, ni kwamba kwa sasa Mkalama upungufu wa madarasa umepungua sana sana. Ukienda kwenye wilaya nyingine huko bado wanalia na upungufu wa madarasa. Kwa hiyo Mkalama oye! Ametaja mafedha yaliyoingizwa katika kipindi hiki cha miaka miwili na nusu ambayo ndio imekwenda kuondosha kadhia hiyo. Lakini mbali na fedha hizo, kuna fedha nyingine zimeingia kwenye sekta ya elimu ambazo hizi ni za uendeshaji wa masuala ya elimu kama elimu bila malipo na mambo mengine ambayo pengine mbunge hakupata takwimu zake. Lakini mbali na mafanikio hayo, natambua kwamba bado kuna upungufu wa walimu, swala ambalo tunalifanyia kazi na tutatoa kipaumbele kwa wilaya ya Mkalama. Waziri wa TAMISEMI yuko hapa, kwa sababu Takwimu zinatuonesha kwamba kwa shule za msingi kuna upungufu wa asilimia 40 na ya walimu na shule za sekondari asilimia 26. Kwa tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini bado kuna mapungufu madogo madogo ambayo naitaka halmashauri nayo ijitutumuke kushughulikia mambo madogo madogo yanayokabili shule zetu. Kwa mfano, swala la matundu ya vyoo. Halmashauri hamuwezi kushindwa kusaidia shule ambazo zina upungufu wa matundu ya vyoo mkenda mkawajengea matundu hayo. Lakini vile vile nimearifiwa pia kuwepo kwa uhitaji wa nyumba za walimu. Hili tunalijua na nataka niwaahidi bajeti ya mwakani ya serikali itajielekeza zaidi kwenye ujenzi wa nyumba za walimu. Tumeanza kujenga, lakini ni kweli kwamba hazijatosha na walimu wanashindwa kukaa kwenye maeneo yao kutokana na upungufu wa nyumba. Sasa tunakwenda kushughulikia kwa kiasi kikubwa sana kwenye bajeti inayokuja mwakani ili wale walimu wa muhimu zaidi waweze kukaa kwenye maeneo ya shule zao. Mbali na maendeleo kwenye elimu, lakini wilaya hii imepata maendeleo makubwa kwenye sekta ya afya, na Mheshimiwa Mbunge amesema hospitali ya wilaya yenye vitu vyote, yenye vifaa vyote vinavyotakiwa kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia vituo viwili na zahanati 10. Mbali na hayo ameomba pia vituo vingine viwili ambacho kimoja tulikitolea maelezo jana, kituo cha Iguguno, tukasema kwamba katika maombi ya waziri ameomba vituo 112. Katika vituo vile kimoja kitakuja Iguguno ili kuondosha kadhia iliyokuweko pale. Kwa hiyo wale wengine wa Mwangeza naomba wasubiri kidogo, na wenyewe tutawashughulikia. Lakini pia ameomba ukarabati wa vituo viwili vya Mkalama na Kinyangini au Kinyagiri, vituo viwili vifanyiwe ukarabati. Na hapa ndipo ninaposema halmashauri na zenyewe zijitutumue, lakini kama serikali kuu tunalichukua na kulifanyia kazi. Tutaona kiasi gani tuweke serikali kuu na kiasi gani halmashauri iweke, ili vituo hivi vifanyiwe ukarabati, viwe vizuri na viweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Halikadhalika upande wa maji, tumemsikia mbunge akisema kwamba maji yanapatikana, kuna visima vimechimbwa, kuna mradi mkubwa unaendelea. Mwakani, mwisho wa mwaka tutakuwa tumeondosha tatizo kubwa nashushwa ili wananchi wengi zaidi waendelee kupata maji ndani ya wilaya hii, lakini na kwengineko kote ndani. Kwa upande wa kilimo, ndugu zangu, wilaya Mkalama pamoja na maeneo mengi ya mkoa wa Singida ni wazalishaji wazuri sana.